Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti hapa video hii ya Hamisa Mobetto na mama mkwe wake ambako siku ya jana bwana hizi video ziliweza kupostiwa.
How are you? Bonjour.
I'm fine.
Bien.
Ah, faut tirer comme ça.
Bisous.
Sasa Juma Lokole bwana amechukua hapa na kuposti na kusema Hamisa na wakwe zake mambo kunoga bwana. Watu wanasema bwana Juma Lokole kashashusha mapanga chini, kwa sasa ameungana na Hamisa. Kwa sasa kwamba mwanamke pekee aliyemnyosha Diamond Platnumz aamini anachokiona mpaka sasa. Mungu huyu acha aitwe Mungu. Yakaja akasema kamnyosha kivipi wakati Diamond Platnumz ndo hamtaki huyo dem. Yakasema kwamba umelewa asubuhi asubuhi, kamnyosha kwa kipi wakati Diamond mwenyewe ndiye alimuacha na mtoto akamtelekeza. Kwa sasa kwamba Diamond amrudia Hamisa kwa kipi sasa alichonacho zaidi ya fame na UTI sugu. Kwa sasa kwamba umeingia moyoni mwa Diamond Platnumz kuona kama hajanyoshwa wewe. Anasema kwamba wewe unajuaje kama hajanyoshwa? Anasema hivi, mnajua gubu la ex. Diamond Platnumz alitaka Hamisa asijulikane, alitaka kumgandamiza, alidhani yeye ni Mungu. Haya maisha kwamba haya maisha bwana. Hamisa huyo sasa hivi yuko on top. Anasema mtake mstake, tuliosoma psychology tunajua kanyoshwa hata mseme nini. Yakasema kwamba asante kwa kunisaidia kumuelewesha kuwaelewesha maana wanajifanyaga kama hawaelewi maana ya kunyoshwa. Yakasema kwamba watajijua wenyewe, ila tuliosoma psychology tunajua jamaa kanyoshwa period. Yakasema pia kwamba umeona watu ambie ex gani anapenda kuona ex wake ka move on na ameolewa na mwanaume tena wa maana yuko vizuri, hakuna duniani bwana. Yakaja akasema kaka Juma Lokole, sasa yule dada Vanessa itakuwaje Juma? Anasema kwamba au Hamisa kaenda na vizizi Burkina Faso nini? So huyu hapa anasema kwamba vipi kuhusu Vanessa bwana, sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba Hamisa ni mke na nusu, kwa sababu kwamba vizizi vimechangia, sijuzi tu katoka Pemba kabla ya kwenda kwa wakwe. Kwa sababu kwamba ni kweli, unajua kule alikopiga picha anasema kwamba kuna babu mchawi balaa, hata watu wakubwa viongozi wana mfahamu huyo babu. Anasema kwamba ni mchawi balaa, yani ni mchawi mno. So inawezekana Hamisa akachukua dawa kenda nazo Burkina Faso. Yakasema kwamba mnapata dhambi za bure vipenzi kwa kukomenti vitu vya kuwatakia wenzenu mabaya. Wewe ukiambiwa, ukiulizwa uthibitishe utaweza? Unajua dhambi ya shiriki. So yeah, huyu akasema kwamba bibi mkubwa akafurahi sana kumuona mwanae kareta Kafilipino. Huyu akaja akasema pia kwamba yule wa Happy Mother's Day anasema kwamba you are the best mother, sijui yuko wapi jamani. Huyu akaja akasema watu ni wanafiki kweli kweli. Kwa sababu kwamba watesi wa Misaki mna lingine jamani, tupo nje ya muda, tuna safari ya Morocco siku si nyingi.